The youth will benefit in the future.
Mtazamaji, na katika taarifa ya huzuni tofauti na shamra shamra ni kwamba sherehe za Krismasi zimetibuka siku moja tu kabla ya shamra shamra baada ya wingu la simanzi kutanda kwenye mtaa wa Kisii mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Zilitibuka wakati ambapo wasichana wawili wa umri wa miaka 11 na 13 walikufa maji. Familia mbili zimeachwa zikiomboleza msimu huu wa sherehe baada ya kuwapoteza watoto wao. Mary Mwoki anarudi tena na maelezo.
Ni kilio cha mama baada ya kumpoteza mwanawe kwa hali ya kutatanisha. Mildred Nyaboke anaikazia macho picha hii ya mwanawe Christine Kerubo mwenye umri wa miaka 11 aliyekufa maji mwishoni mwa juma lililopita. Jamaa na marafiki wake wamefika hapa kumfariji kwa kumpoteza kifungua mimba wake.
Fika huko nikapata yenyewe viatu ziko hapo na nguo za msichana wangu. Huyo mwingine aliingia na nguo, huyo wangu akatoa nguo zote akaweka hapo juu. Kufika hapo nilishindwa, sikujua la kufanya. Kuna kijana mmoja alijitokeza hapo akaniambia hii shimo ni deep, na akanishika, alifikiria ninaweza ruka hapo ndani.
Hatua chache nyumbani kwa mwenda zake Mildred Femuna, hali ni hiyo hiyo. Jamaa na marafiki wameketi kwa huzuni, nyuso zao zikiashiria janga lililowapata. Mwanao Mildred mwenye umri wa miaka 13 alikufa maji kwenye bwawa hili akiwa na rafiki yake Kerubo. Mamake Mildred hajaamini kuwa hatawahi kumwona mwanawe tena.
Aliendanga basi kumpata tena. Walikuja wakatafuta mtoto hawakumpata tena. Mpaka saa 2, saa 2 ndio walikuja wakapata mtoto, wale walifika hivi. Kama dakika moja na wakapata mtoto. Mimi naomba tu serikali kama ingejua heshima iko hapa, inge singire heshima, watoto wasiende wakiingia hapa, heshima iko wazi kabisa.
Mambo ya shimo tu ambayo inafaa kushughulikiwa na watu wa NEMA, na wamewaachilia tu hivyo. Sijui wanataka nani awafanyie kazi, na watu wameandikwa wanalipa mshahara, wanakula pesa na wanawacha maisha ya watu inapotea hivyo.
Miili ya wasichana hao wawili iko katika hifadhi la mauti la General Kago mjini Thika. Wenyeji wa eneo hili wameilaumu serikali na shirika la NEMA kwa kile walichokitaja kama utowajibikaji. Wamedai kuwa kuna visa zaidi ya 8 ambapo watu wanakufa maji kwenye vidimbwi au mabwawa ambayo hayajawekewa ua. Ni juma lililopita tu ambapo askari mmoja wa kijeshi na wanawe wawili walikufa maji eneo hili.